Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Ni Jumamosi mpenzi mtazamaji, hapa ya Sabato nzuri kabisa mpenzi mtazamaji, ya tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja katika nafasi yetu nzuri kabisa ambayo mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka ni siku ya tatu leo toka ndugu zetu Waislamu walipoanza kutumikia huu hapa mwezi mtukufu. Mpenzi mtazamaji, mi bila kupoteza wakati nianze kuletea vichwa vya habari, nikianza na gazeti hili hapa la Risasi. Risasi wanakuambia sakata la Mobeto kuchezea kichapo, wanakuambia familia ya Diamond ni vita nzito, Diamond mama yake wafika pabaya. Pia nakwambia baba Diamond naye achachamaa, wanakwambia kama ni nyumba kushika moto basi huu moto wa Madale ni wa gesi, maana unazunguka hatari na mipaka. Mpenzi mtazamaji, ile hapo ni gazeti la Risasi katika kurasa zake za mbele hapa nakwambia balaa jipya la aibu. Mpenzi mtazamaji, nikiligeuza katika kurasa zake za nyuma gazeti hili hapo la Risasi wanakwambia mama aeleza kipele kinavyomuuma kinavyomuua. Mpenzi mtazamaji, wanakwambia mama aeleza kipele kinavyomuua. Pia anakwambia mastaa wenu mastaa wetu bwana Sergeant ampindua Johari kwa mzungu. Wanakwambia ilikuwa usiku mnene Bongo Movie wa mzomea. Mpenzi mtazamaji, wanakwambia Sergeant ampindua Johari kwa mzungu wake. Wanakwambia ilikuwa ni usiku mnene, wenzake wa Bongo Movie wamemzomea. Mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti nyingine ili hapa la Sani. Sani wenyewe wanakwambia Lulu atoka jela na kitumbo cha mimba. Pia anakwambia aliyeiba mume wa mtu atumiwa mamba wa uchawi. Pia afu kwa juu hapo anakwambia mapenzi ya Joketi na Mbasha sasa ni hadharani. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Sani ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, Sani wanakwambia mapenzi ya Joketi na Mbasha sasa ni hadharani. Wanakwambia binti wa Masogange asogezwa kwa msanii. Pia anakuambia du JD aamua kumpa makavu Raisi. Pia anakuambia ro mama Diamond apigana na Hamisa Mobeto. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Sani. Ukikamata gazeti nyingine mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Uhuru. Gazeti la Uhuru wenyewe wanakuambia Operation Sangara balaa. Pia nakwambia watumishi TAKUKURU wapekuliwa. Afu ukilipeka kwa juu kidogo hapa wanakuambia vyuo vikuu vyafungwa Zanzibar. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma gazeti hili hapa la Uhuru wanakuambia Simba raha tupu leo, JPM kunogesha sherehe, Okwi kuendeleza ubabe. Wanakuambia Man United yaipiga bao Man City kwa mkwanja. Mpenzi mtazamaji, afu kwa chini hapo wanakuambia Makonda ataka ushindi. Ukurasa wa 30 unaikuta hapo habari. Pia nakwambia Yanga kujaribu tena leo. Pia nakwambia Man United pamoja na Chelsea kazi ipo leo. Fainali kombe la FA hapo mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti sasa hili hapa la michezo, ni gazeti la Champion mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona hapo wanakuambia Simba kumfanyia surprise JPM. Wanakuambia Okwi asisitiza itakuwa ya aina yake taifa. Pia nakwambia Simba kukabidhiwa kombe la kipekee. Pia nakwambia kisa Simba Sport Club Yanga ya ficha mastaa wawili. Pia nakwambia Barcelona imelipwa shilingi bilioni 19 Afrika Kusini. Mpenzi mtazamaji, wachezaji wa nje wanapata pesa nyingi sana mpenzi mtazamaji. Juzi tu hapa Barcelona walikwenda katika maadhimisho ya kumenzi mwalimu huyu hapo kiongozi wa Afrika Kusini Nelson Mandela. Mpenzi mtazamaji, wamelipwa bilioni 19. Mpenzi mtazamaji, uone kama ni pesa ndefu sana. Hiyo ni gazeti la Champion mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapo nakwambia Le Gazette, Martial watoswa Ufaransa. Wanakuambia Man United pamoja na Chelsea kazi ipo. Mourinho afungukia bifu lake na Conte. Pia nakwambia Guardiola kubaki City hadi mwaka 2021. Gazeti hili hapo la Champion mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nisogeze gazeti jingine hili hapa la Mwana Spoti.
Mwanaspoti hapa kama unavyoona anakuambia wanaume kupewa mwili mwali leo taifa, JPM anogesha sherehe. Pia anakuambia Chirwa Buswita Majanga. Pia anakuambia hapa Mkongo anza na ngoma. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Kuligeuza kwa nyuma gazeti hapa la Mwanaspoti wanakuambia umesikia Chelsea analala leo uwanjani. Mpenzi mtazamaji, Chelsea leo analala uwanjani. Moja kwa moja nikamate Sauti ya Watu hii hapa Tanzania Daima wanakuambia CCM inajiua, wabunge wake wahofia anguko 2020. Pia hapa nakwambia Maalim Seif, mpenzi mtazamaji, kumradhi, hapa wanakuambia Maalim Seif amlima barua governor BOT. Mpenzi mtazamaji, Maalim Seif amlima barua governor BOT. Pia hapa nakwambia wasichana 29 wakamatwa wakienda kuuza figo nchini Omani. Afu nakwambia hapa Mwapachu tusibishane kuhusu mfumo wa elimu. Pia nakwambia Trump ampa ofa ya kulindwa Kim Jong Un. Afu kwa juu ukirudisha hapa gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima, wenyewe hawa wanajiita wenyewe mpenzi mtazamaji Sauti ya Watu. Kwa juu kidogo hapa mpenzi mtazamaji, kumradhi, kwa juu kidogo hapa wanakuambia kwamba Waziri Jafo aziagiza halmashauri 10 kwamba zieleze mpenzi mtazamaji. Afu anakuambia Nape serikali ipunguze tozo vifaa vya ujenzi. Pia anakuambia ubingwa wa Simba kuitikisa leo nchi leo. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Tanzania Daima ukilirudisha katika kurasa zake za nyuma hapo anakuambia kishindo cha Simba leo, nchi kusimama, JPM akiwakabidhi ndoo ya VPL uwanja wa Taifa leo. Afu juu hapo nakwambia bali nani, maisha yangu baada ya kuoa ni tofauti kabisa. Pia nakwambia Yanga yalia figisu kwa Salamba. Wanakwambia Wambura aibukia kotini. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapo habari. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Mwananchi. Mwananchi hapa moja kwa moja wanakuambia Bashe aibua mazito bungeni. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia Makonda ayakana makontena ya po Makonda bandarini. Pia anakuambia shahidi atoa mpya kesi ya bilionea Msuya. Wanakuambia Lulu alivyofufuka kwa mara ya tatu. Wanakuambia rais wa Afrika Kusini atoa mahali ya ng'ombe 100 Uganda. Mpenzi mtazamaji, afu hapa chini wanakuambia Kigogo Yudati ageuza basi la mwendokasi kuwa ofisi. Wanakuambia ukata wa Itesa halmashauri ya Ngara. Pia anapokuambia wabunge wa Mbana kisawasawa waziri wa mifugo pamoja na uvuvi. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa za nyuma gazeti hapo la Mwananchi wanakuambia Simba kupewa ndoo yao leo, serikali ya shusha rungu uchaguzi mkuu Yanga. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Mwananchi ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumamosi ya Sabato nzuri, mpenzi mtazamaji. Ikiwa ndugu zetu Waislamu wamefikisha siku ya tatu toka wameanza kufunga mwezi mtukufu hapo Ramadhani. Mpenzi mtazamaji, mimi nikutakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu. Kwa wale ndugu zetu wa Sabato niwatakie Sabato njema mpenzi mtazamaji, na pamoja na Jumamosi njema pamoja na asubuhi njema mpenzi mtazamaji. Hii hapa ni Mkatavi TV.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.